Katika video ya leo nataka nizungumzie kwa nini watu wengi sana wanajitahidi kupiga biti nzuri lakini mwisho wa siku zinalia vibaya au zinatoka lakini mziki ambao haujashiba. Wengine wanasema labda kwa sababu unapiga vinanda vichache, wengine wanasema labda kwa sababu na mix vibaya. Anyway, kuna vitu vingi sana ambavyo vinasababisha biti zako zisikike hazijajaa au hazijashiba au zisound vibaya. Kwa hiyo nitazungumzia vitu viwili vitatu ninavyovifahamu mimi binafsi, na ukivifanyia kazi na uhakika utapata matokeo mazuri. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda kunisupport kazi zangu, kumbuka nimetoa DVD yenye mafunzo ya FL Studio, na hiyo DVD ina video takriban zaidi ya 70. Ni video ambazo hutozipata sehemu yoyote pale isipokuwa kwa Richstar. Ni video ambazo zinazungumzia siri nyingi sana za FL Studio ambazo mimi nimekuwa nikizitumia katika kutengeneza biti zangu. Na vitu hivyo nimeziweka katika series nzuri, yani katika mtiririko ambao ni wa A to Z, yani 1 2 3 mpaka na kuendelea. Kwa hiyo hii ni product ambayo ukinunua kwa namna moja au nyingine unakuwa umenisupport mimi na kunipa nguvu, kwa sababu kiasi hicho hicho unacholipia na chota kingine kwa ajili ya kuendesha YouTube channel. Kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kikasababisha biti zako zikalia vibaya ni sample unazotumia. Mimi nashauri sana usitumie sample za FL Studio. Pendelea kutumia sample ambazo ni za tunaita pro sample, yani sample ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kutengenezea biti tofauti tofauti. Umeona? Leo sasa nikutolee mfano hapa, mfano simple tu. Nilipiga beat hii. Hii ni beat ya gospel zile kama za kina Rose Muhando. Kwa hiyo tuassume sasa naenda kwenye packs, kwenye drum, afu naenda kiki. Let's say nachukua kiki kama hii naiweka hapa, alafu na copy hii kiki na ipaste hapa kwa sababu sitaki kuharibu beat yangu, alafu nizime hii, alafu sikiza volume. Umeona kiki yake inakuwa haijashiba, au niweke hii. Umeona? Au niweke hii. Okay. Au hii labda. Au tuseme tuangalie tu labda. Umeona, labda nizime. Afu labda niende kwenye sehemu ya snare. Unakuta mwingine anachukua tu snare ili mradi. Kwa lazima usikilize snare ambayo ni nzuri. Mfano mtu anaweza akachukua akaeka hii, umeona, akaenda labda unaona, ngoja ni delete hii, afu ngoja ni save kwa sababu akachukua labda hii akapaste hapa, afu nda, umeona. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeelewa nini ninachomaanisha. Nachomaanisha kwamba hakikisha unaweka sample ambazo zinaendana na mandhari au nyimbo husika. Umeona? Kwa hiyo ukisikiliza vitu vyangu hapa, kwa hiyo kama unapiga reggae basi hakikisha una sample zako za reggae. Kama unapiga R&B unachukua sample zako za R&B. Kama unapiga zuku basi hakikisha unapiga za zuku. Ndio maana mimi katika FL Studio yangu nina sample ambazo ni pro. Kwa mfano nikitaka sample za reggaeton, maana yake naingia kwenye reggaeton. Umeona? Umeona hizi ni masnare reggaeton. Umeona? Lakini pia kuna zuku ambazo nikiingia kwenye zuku sample unaweza ukazisikia. Umeona? Nikitaka trap kuna trap humu nataka. Umeona?
Nikitaka kupiga hip hop za trap, umeona. Nikitaka labda beat za style kama za Kanye West, basi nitaingia kwenye Kanye West, umeona. Umeona, nikitaka yani kitu kikubwa kabisa, kama utazingua kwenye kutumia sample ambazo ni nzuri, ambazo ni professional, basi beat yako hata upige vipi italia vibaya. Kwa hapo ni kwenye swala la sample. Umeona. Swala la pili ambalo linazingua watu wengi ni uchaguzi wa vinanda. Umeona. Kwa hiyo kwa mfano twende tu, kuna gitaa hapa nimelipiga. Unaona? Pia unabidi uwe na plugin ambazo ni pro. Plugin ni pro ni kwa mfano Nexus ni plugin ambayo ni professional, Hypersonic. Kwa hiyo kwa mfano kuna M Audio ni plugin ambayo ni pro, kuna Omnisphere. Hayo ndio maana ukiangalia kwenye plugin database yangu mimi nimeweka plugin ambazo ni pro. Umeona, kuna Omnisphere, kuna Orchestral, kuna Poly 6, kuna Purity, kuna Lil 8 ni guitar, kuna Lil Guitar, Side Chainer, Sonic Destructor, Sting Studio ni plugin ambazo zinafanya kazi nzuri sana, na ndio maana beat zangu zinakuwa zina sound vizuri. Kwa hiyo swala la unaweza ndio ukapiga beat bila kutumia plugin za nje, lakini end of the day utatumia akili nyingi, lakini beat ita sound vibaya. Kwa hiyo jinsi hiyo ni kwamba lazima uwe na plugin nzuri ambazo zitasaidia pia beat zako kusikika vizuri. Kwa hiyo hapo hivyo. Kwa hiyo lakini pia uchaguzi wa vinanda, kwamba upige beat yako hakikisha unachagua vinanda ambavyo vinakuwa vinaendana. Kwa hiyo let's say sasa nianze kuprove kwamba kwa nini utumie plugin za sio, usipendelee sana kutumia plugin za FL Studio. Kwa mfano nitafute gitaa, let's say nichukue gitaa ya jazz. Umeona hii inalia vizuri. Uzuri wa FL Studio 20 wamejitahidi kuhakikisha wanaweka vitu vyote vinakuwa vizuri. Kwa hiyo umeona? Umeona kama hivyo. Sasa kuna mwingine, hii ni biti ambayo ni, unajua jazz inaendana na biti za Afrika kwa sababu asili yake ni Afrika. Sasa mwingine anaweza akachukua acoustic akaweka. Umeona? Au akachukua, umeona? Kama hii ni selection mbaya ya vinanda, hapo unakuwa umekosea. Ukiweka hii unakuwa umekosea. Kwa hiyo kwa watu ambao wanapiga beats zenye asili ya Kiafrika, na washauri kutumia gitaa za jazz. Okay. Kwa hiyo hapo ni jinsi ya uchaguzi wa vinanda. Umeona? Mwingine anaweza akaenda kwenye labda akachagua piano. Umeona? Umeona? Vitu kama hivyo. Haya. Kwa hiyo nitarudi kwenye gitaa, nitaweka jazz. Nitaweka jazz kama hivyo. Kwa hiyo pia kitu kingine ambacho kinaweza kikasababisha biti yako ilie vibaya ni kucheza na velocity. Unaweza ukaona biti yangu huku chini velocity yake inacheza kupanda na kushuka. Hii ndio inayosababisha biti ilie vizuri. Let's say nikuonyeshe mfano. Nitacopy, nitapaste, nitaweka hapa hivyo.
Alafu nitamaki eneo hili, alafu nitazipandisha velocity, nitaweka hadi mwisho hii, alafu utasikiza. Umeona? Kwa kuna utofauti kati ya beat na volume hapa. Nadhani utakuwa umenielewa. Hizi key lazima ucheze na velocity kwa sababu mtu anapopiga kinanda au gitaa kuna muda kidole kinabonyeza sana, kuna muda kidole kinabonyeza kidogo, kutokana na movement ya mikono ya left na right. Tuna hizo process zote tunaita humanization, yani lazima uweke ubinadamu. Hapa tunatumia mashine kutengeneza beat ambayo ni kompyuta, lakini wanaopiga live wanapiga vizuri zaidi kwa sababu wanakuwa ni human anapiga. Kwa hiyo unapotumia mashine hakikisha unafanya humanization, yani unaweka ubinadamu katika hizi beat unavyopiga. Kwa hilo ni jambo la pia muhimu. Kingine, beat inaweza ika sound vibaya endapo hujaifanyia kila kinanda hujakifanyia mixing. Kwa hiyo unaweza ukasikia gita letu linavolia hapo. Tunaweza tukalifanyia mixing kwaenda tukasema to free mixer ambao ni jazz. Sasa mwingine anaweka tu plugin ili mradi anafanya mixing ili mradi. No, lazima uangalie unafanya hili ni nini, ni gitaa. Kwa hiyo kama ni gitaa basi inabidi tufanye mixing za kuifanya ili sound kama gitaa. Kwa hiyo mimi napenda kutumia wave shell. Tena wave shell nita click none. Kwenye wave kuna sehemu umeona hizi GTR, GTR hizi zote. Hizi ni GTR manake ni guitar. Kwa hiyo unachagua guitar, solo, guitar nini. Lakini mimi napenda hii hapa Storm Stereo 6 kwa sababu ina channel nyingi ambazo naweza nika plug effect tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza isikize kwa makini. Isikize kwa makini inavyolia. Lakini nikienda nikiload nikaweka jazz, sitaisikiliza itakavyolia. Umeona? Nikizima. Umeona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo inasababisha beat yako ikalia vibaya au ilie vizuri. Ndio maana katika package yangu ya FL Studio nimezungumzia tu vizuri vizuri vizuri. Kwa hiyo nimezungumzia vitu vingi sana. Nimezungumzia kuchagua sample nzuri, kuwa na plugin nzuri, kuchagua vinanda vizuri ndani ya hiyo plugin. Umeona? Na hapa ni kuonyesha kuifanyia mixing kila kitu, hakikisha ukipeleke kwenye mixer. Ndio maana ukiangalia mimi mixer yangu hapa imejaa vitu vyote nimeviweka kwenye mixer. Haya. Kingine ambacho naona ni muhimu ni kuzijua kuzitumia hizi plugin. Plugin si kwamba ukiplug tu tayari mzigo umeenda. Kwa mfano unaweza ukaisikia hiki kinanda kina noise, yani kina reverb ambayo inaleta kelele. Kwa hiyo lazima ujue kutumia plugin yako. Kwa mfano mimi hapa mara nyingi sana umeona. Kwa mfano hapa mara nyingi hapa nilishaichokonoa, lakini mara nyingi reverb inakuwa kwenye hall ambayo inaenda. Kwa hii inakuwa ni noise. Kwa hiyo hakikisha unapunguza. Kwa hiyo ni jinsi tu ya kuweza kucheza na plugin zako. Kingine nikuonyeshe mfano mwingine. Mfano kuna bass hii nimepiga. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaangalia bass gani ambazo zinaendana. Umeona hiyo haiendani vizuri na muziki. Kwa hiyo unaangalia.
Hivyo unaenda kwenye system, una adjust baadhi ya vitu. Kuna vitu vingi tu vya kuadjust. Kwa mfano kuna hapa amekuonyesha edit, kuna filter tofauti tofauti hapa unacheza nazo, ndivyo beat yako itakavyoenda vizuri. Lakini pia mfano ukienda kwenye mixer unaiwekea nani compressor. Ukienda kwenye compressor unasema bass boost, umeona umeboost bass. Ya, vitu kama hivyo ndio vinafanya beat ina sound fresh fresh. Kwa hivyo ni baadhi tu. Kwa nikija kisikiza beat yangu hapa inavyo sound. Hii beat ya SA mwenyewe sijui niliipigaje na tuishi kuifanyia tutorial, lakini hii ni gospel kama za kina Rose Muhando, ni zimechangamka fulani.
Okay, nadhani utakuwa umeenjoy